Karibu kwenye WH Question Series kupitia Hygieneofthepsyche22. Jina langu ni Jay. Leo tutajifunza what kama WH question namba 4. Je, what ni nini? What ni swali la Kiingereza linalotumika kuulizia kuhusu vitu au vitendo ambavyo mtu anavifanya au anatarajia kuvifanya. Au pia what inaweza kutumika kuulizia mapendekezo ya jambo fulani. Kwa ufupi, what inamaanisha nini au kitu gani? Kwa Kiingereza tunasema what is an open-ended question used in English to ask about things, action or suggestions. Mfano, kutumia neno what unaweza kutengeneza sentence zifuatazo kwa Kiingereza. Sentence namba 1 ni what do you mean? What do you mean? Tafsiri yake ni unamaanisha nini? Sentence namba 2 ni what are you doing now? What are you doing now? Tafsiri yake ni unafanya nini kwa sasa? Sentence namba 3 ni what do you want me to say? What do you want me to say? Tafsiri yake ni unataka niseme nini? Sentence namba 4 ni what is the meaning of the word psychology? What is the meaning of the word psychology? Tafsiri yake ni nini maana ya neno saikolojia? Sentence namba 5 ni what is the importance of setting goals in life? What is the importance of setting goals in life? Tafsiri yake ni nini umuhimu wa kujiwekea malengo maishani? Sentence namba 6 ni what is wrong with you? What is wrong with you? Tafsiri yake ni una tatizo gani? Au unasumbuliwa na nini? Sentence namba 7 na ya mwisho ni what do you do to manage your daily stress? What do you do to manage your daily stress? Tafsiri yake ni unafanya nini kudhibiti msongo wa mawazo wa kila siku? Haya, baada ya sisi kuona sentence hizo zinazoundwa na neno what, twende tukajifunze neno whatever. Ni kwamba neno what inaweza ikaunganishwa na neno ever na kuzalisha neno jingine liitwalo whatever. Na whatever tafsiri yake ni kitu chochote au haijalishi ni kitu gani. Kwa Kiingereza tunasema the word what can be associated with the word ever to mean whatever or whatever. The word whatever means anything, no matter what, everything, it doesn't matter what. Mfano, kutumia neno whatever unaweza kutengeneza sentence zifuatazo kwa Kiingereza. Sentence namba 1 kabisa ni be prepared because whatever may happen in life. Be prepared because whatever may happen in life, tafsiri yake ni kwamba kuwa tayari, maana lolote linaweza kutokea maishani. Sentence namba 2 ni I will give you whatever you want. I will give you whatever you want, tafsiri yake ni nitakupa chochote unachokitaka. Sentence namba 3 ni please tell me whatever you know about stress management. Please tell me whatever you know about stress management inamaanisha tafadhali niambie chochote unachokijua kuhusu msongo wa mawazo. Sentence namba 4 ni do whatever it takes to make change in education. Do whatever it takes to make change in education, tafsiri yake ni fanya chochote kinachohitajika ili kufikia mabadiliko ya kielimu. Sentence namba 5 na ya mwisho ni do whatever you can to help your father. Do whatever you can to help your father, tafsiri yake ni fanya chochote uwezacho kumsaidia baba yako. Asante sana. Katika video ifuatayo tutaenda kujifunza how kama WH question namba 5. Thanks for watching this video. Take it as a next step to the peak of the mountain Kilimanjaro. Bye bye.